Mambo vipi mwana SnS? Wakati mwingine mzuri sana huu hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nakwenda kuzungumza na Mansuli Sinza Star na EP yake mpya ambayo inaitwa hivyo hivyo Sinza Star. Tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye, lakini kwanza nikwambie hii habari njema kwa wewe ambaye unaendesha gari aina ya Toyota. Toyota Tanzania sasa wanakuletea Toyota Genuine Motor Oil, vilainishi pekee ambapo Toyota yako inastahili. Toyota Genuine Motor Oil husaidia kuzuia uundaji wa mana mbaya kwenye injini yako. Hii inawezesha injini yako kubaki kuwa safi na kuzuia pete za piston, yani piston rings, kuto kunata ama kushikamana. Injini yako itaweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi na kwa muda mrefu. Sasa kama una gari aina ya Toyota, kwa nini usitumie vilainishi vya injini kutoka Toyota wenyewe? Vilainishi hivi sasa vinapatikana kupitia mawakala wote wa Toyota Tanzania hapa nchini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao kupitia 0763990079. Rudia tena 0763990079. Mjini tunasema gari Toyota, oili Toyota. Kazi kwako wewe ambaye una push gari ya Toyota. So nipo na Sinza Star mwenyewe. Amekataa kabisa kuhama Sinza. Yaani ukitaka kuijua Sinza ya zamani, ya juzi na ya sasa, basi huyu ni balozi na Jmo ni mabalozi wakubwa zaidi.
Yeah. Kwa sababu tumekulia huko tangu utoto wetu mpaka hivi tunakuwa watu wazima, tunaiona inavyobadilika. Na juzi tu kuna mwanangu mmoja alikuja akaniambia, bwana unajua mpaka hapa maskani kwenu mpaka mnakaa nilikuwa nishapapotea nimepasahau kabisa." Nikamwambia, ni mambo yanaenda yanabadilika.
Okay.
Usitegemee utakuta kila sehemu ukienda utaikuta iko vile vile.
Wanasema Sinza kila baada ya nyumba moja kuna baa.
Kuna baa.
Ni kweli?
Yeah, those days wakati profesa anasema hivyo, ilikuwa kweli kuna vile vijibaa fulani, yani unaweza kukuta mwingine tu ana kiduka chake, yani mchana anauza mkate na nini, usiku ukifika tu na vitu vimetolewa nje, watu wamekaa.
Sasa hivi anasema hivyo.
Lakini sasa hivi imeenda ina vibaibubu na yale mabaa kabisa kabisa kabisa, kama profesa was right.
Ndio ilikuwa hivyo. Vibabubu vile. Yenyewe ya. Okay.
Ila sasa hivi imeenda imebadilika, sasa imekuwa sana maduka ya nguo nini ya
Yeah. Bana kweli. Ila naona kama Tabata hivi na nyinyi ina compete na Sinza kama kwenye Bata.
ina compete na Sinza kwenye bata yani ninavyoona sasa hivi tuseme da kila sehemu watu wana sehemu zao za starehe.
Yeah.
Kutaka tu labda ni kuchange tu mazingira, ama unataka kukutana na watu sasa, bado nataka nini pande za kina Bundala nini, ndio hiyo mtu una change your location.
Yeah. Au sio?
Lakini kila mtu unavyoona sasa hivi Dar es Salaam ilivyo, kila mtu anamaliza tu mitikasi yake mtaani kwao.
Okay.
Yeah.
Well, tumekutana juzi kwenye kuzinduliwa kwa kina TNC, Nature, Chege na Temba.
Yeah, TNC na Temba
Ilikuwa moment fulani amazing, tukutana na watu wengi, kukumbushana stories hapa na pale.
sana sana
Wewe kitu gani ambacho kilikukumbusha sana kwenye zile hustle pale?
kabisa. Kwanza mimi nilivyoona pale wanangu Temba, Nature na Chege, nilichokumbuka ni those days sijatoa hata kina kirefu, sijulikani kama ile artist as an artist, yani wanaonijua ni wale ambao na roll nao.
Yeah.
Yaani wanaume ni moja ya kundi ambalo mimi ni watu wa kwanza kuroll nao kabla hata sijulikani.
Oh.
Kwa hiyo pale unakutana wote, yani walikuwa ni familia. Na kwa hiyo nilipokutana pale na alifurahi sana Said Fella. Bwana wewe upo wewe, ile unajua hamjakutana muda mrefu.
Yeah.
Afu yani zile atakuwa alikumbuka the moment inaenda tu pale maskani kwao na waangalie tu wakipiga mapanga yao nini, nasema sijui na mimi nitatoa ngoma yangu nitakuwa msanii nasikika kama hivyo watu wengine na nini.
Mm.
Kwa hiyo na hiyo connection nilipata kwa time ilikuwa ni Chege na Lutin Karam. Walihamia zile pande zangu za Sinza. Kwa hiyo wananionaga tu ile siku wakaniita, bwana vipi wewe ni artist? Unajua zile image yangu muonekano ule.
Mm.
Kwa hiyo nikaongea nao nikamwambia mimi ni artist lakini sijarekodi, nisema hiyo ni kitu ambacho na wish. Kwa hiyo akaniambia basi wenzetu hivyo kujifunza hata kwa kuangalia vitu baadhi na nini. Kwa hiyo nika daily wakitoka pale, nakumbuka time nilikuwa nimemaliza form 6 nipo tu home.
Mm.
Kwa hiyo kaka siku akija pale anipitia, tunaenda mpaka Temeke kule nyuma uwanja wa Taifa, na kaa naangalia wakipiga mapanga yao manini yale. Kwa hiyo nao watu nilikuwa najua nao way back kabla hata Huku duniani huku wengine hawajanijua mimi kama artist.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilileta zile memory na hustle za kipindi kile au vipi?
Ilinikumbusha zile memory, yeah. Yeah.
Kwenye EP yako utangulizi, ume ongea history yako kwa ufupi ya muziki na nini, lakini umetaja majina mawili ambao ningependa nijue walikuwa na mchango gani.
Yeah. Yeah.
Kwanza J Mo ambaye ni mwanasinza mwenzako na Professor. Tuanze na J Mo.
Yeah.
Ni kama vile wamekuonyesha njia wakati ule.
JMO kwanza ni kati ya watu nawakubali sana kabla hata sijajuana naye.
Yeah.
Yaani kama navyosema, unajua hao ni wenyewe wamenitangulia, wameanza kuingia studio kurekodi na kujulikana. Mimi nilikuwa nafanya hizo harakati tu nikiwa mtaani tu. Kwa hiyo nikaangalia nikisikia mvua najua nasema huyu jamaa hivi alifikiria nini mpaka kaandika ngoma kama hii na nini. Yaani nilikuwa ni shabiki yake. Kwa hiyo siku ya kwanza naenda kwa Adili Chapakazi, naenda kufuatilia video yangu ya Kina Kirefu, nakumbuka ilikuwa wakati Adili anakaa mitaa ya Mwenge huku nyuma, anaita Mwenge kijijini. Nafika pale nakutana na GMO, naye alikuwa ameenda kwa mitikasi yake. Alafu naona tu bwana ndo Mansuri, umefanya ngoma Kina Kirefu na Mwana Adili jana nilimkuta na edit, nikamwambia basi, yani from that moment tukawa washikaji. Bwana da bonge la ngoma ile Kina Kirefu ni nani nimeikubali sana nini, basi wewe una kasinza gani? Mimi na kasinza Mgabe hivi, mimi niko huko Sinza kama kwa Mwaibula. From yani hapo hiyo tu ndo tukawa washikaji. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi kabla hata sijakutana naye hatujawa hivyo washikaji, nilikuwa na feel sana na bado na feel unachokifanya. Kwa hiyo nakuta GMO ni mtu ambaye sometime kuna vitu mnakaa mnaongea naye vya kimusic, vya kimaisha in general, sio tu mambo ya music na nini. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, na kanda maana nikasema JMO my mentor. Kabla hiyo kuwa mshikaji, maana mentor pia, kwa hiyo ngoma zake nilikuwa nikizisikiliza napata kitu, yeah.
Okay. Mimi sijawahi kukaa na J Mo hivi, lakini ni mtu ambaye namfuatilia sana. Kishawahi kuongea naye mara moja na watu wanaomfahamu wanasema kwamba moja kati ya watu ambao wafuatiliaji sana wa vitu, yani internet pale mzee full ni
Yaani mimi nasema siku ukimuita kwenye SNS inabidi muandae muda mrefu. Inabidi muandae muda mrefu maana JMO ana vitu vingi sana.
Okay.
Mimi mwenyewe madini mengi nayapata kwake mpaka yani hivi siku hizi nikitaka tu kitu labda albamu mpya imetoka ninajua haraka haraka ma movie manini. Na JMO tu sio eti albamu ukategemea tu za rap. Hata ukitaka albamu ya R&B sijui ya nini, yani jamaa anafuatilia mno.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi, ni yale mabrother ambao ukikaa nao yani anakufumbua vitu vingi sababu anafuatilia mambo sana.
Yeah. Unapata madini mengi sana. Yeah.
Okay, Professor J pia.
Professor, moment ninayokumbuka sana kukutana na yeye ilikuwa ni Arusha. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani.
Yeah.
Wakati huo nishakuwa Mansuli, nishatoka Kina Kirefu, nilikuwa nimeenda kwenye hiyo show. Nakumbuka nilikuwa mimi, yeye, haikuwa na watu wengi. Mr Nice na Underground fulani vile kwa sijui ndio show yake anazindua kitu gani. Tulikuwa kama watu wanne. Sasa siku nakumbuka tunakutana backstage, amekuja amevaa zile nguo ambazo mimi wengi wananijua kama mimi ndio nembo yangu, zile Dickies kaki suit wanaita. Sasa mimi zile mara kwanza yani kudata nazo nilimuona professor akiwa amevaa. Alikuja backstage amepiga full zile black. Nikamwambia bwana bro, hizo umezitoa wapi? Maana mimi namuonaga tu The Game akiwa amezivaa, nikajua na upatikanaji wake ni wa tabu. Akaniambia sasa mimi mdogo wangu sijua professor naye kwa mwongeaji. Yaani hizi bwana Sinza Style mimi ninazo kila rangi. Ile tukanapiga story kama mimi nazipenda sana hizi.
Yeah.
Kwa hiyo tukakaa tukapiga mastori mengi na nini, lakini pia connection niliyoipata karibu ni kupitia kwa mdogo wake Black Rhino, ambaye mimi ndio mshikaji wangu wa karibu since then.
Yeah.
Tunaenda kurekodi Kina Kirefu kwa AMB. Ndio mara kwanza naenda kwa professor, sikuwa tukumkuta, nilienda kufuata ile show ya Nas inaitwa, I mean inaitwaje ile, ni Godson sijui, show fulani vilikuwa kali sana ya Nas live, live.
Live. Okay.
Sasa sijui professor alitoa, maana hata nakumbuka kipindi kile tunaenda kwenye ma internet bado masimsimu jengiwa na internet unalipia 500, nilienda kajaribu kuikopi ikakataa.
Yeah.
Sijui za professor alikuwa ameitoa wapi. Na hisi itakuwa kwa yule haule mwingine yule ambaye yuko nje.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilivyoenda pale ndio yani ndio hiyo ushikaji ukaanza hapo.
Okay.
Kwa na ile unavyofuatilia mangoma yake tangu ukiwa hivyo mdogo nasikiliza mangoma kama Chemsha Bongo na nini. Yeah.
Okay. That's Professor. So kwenye utangulizi ambao ni ipo kwenye EP yake Sinza Star, ameongea vitu vingi by the way. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeng'amua ni hivyo. Kuna siku ile by the way,
Yeah.
tulipigwa picha, wakawa wanasogea bana, tupigeni picha, wewe ulikuwa nyuma, wakatania wakasema unatafuta mtu wa kumwekea X nini?
Mtu akumwekea X.
Sasa kwenye EP yako kuna track ambayo ni ya 5 by the way, inaitwa Kesho, umemshirikisha Koku.
Yeah. Yeah. Kesho. Yeah. Koko.
Hii hapa umeimba siku ukifa wewe.
Yeah, kama yani nisipoiona kesho, yani imetokea kwamba hiyo kesho mimi sijaiona, sijaamka.
Yeah.
Yeah.
Ni nyimbo fulani hivi kama wengine wanasema ni kaa gundu hivi. Mzee unajitabiria.
Na unajua kifo ni ahadi ya Muumba, lazima itimie kama anavyosema kwenye mistari.
Yeah.
So kama nitapondoka wanangu, naomba msilie. Kwamba kifo always tunakiogopa, lakini ni kitu ambacho ni yani ni bound to happen. Yani hata hiyo yani itafika tu siku yako utaenda.
Yeah. Huwezi kuepa.
Na hiyo idea mpaka nimeenda studio kufanya hivyo, nakumbuka siku hiyo, sababu hiyo asilimia kama 80 ya hiyo EP nimeifanyia Dodoma chini ya producer Dabo.
Ah. Okay.
Yeah, ambaye base yake ni kule. So hiyo beat nilikuwa nishapewa tayari, lakini kwa sijui na rap kuhusu nini.
Okay.
Hasa siku niko na mchizi wangu kule ambaye anafahamika fahamika sana, anaitwa Ghost, anajiita Ghost El Chapo. Tumetoka kwa henga usiku huko nini, kanirudisha pande zangu nazofikia. Nimerudi sasa, unajua nimelala, yani wakati nimelala sio muda mrefu nikaanza kuota nini, yani nikaota ndoto mbaya kama tumepata accident mbaya sana, yani gari imekuja imepiga bavuni ambapo mimi sasa ndio kule nimekaa. Kwa hiyo nikaa kwenye situation mbaya yani ile, yani naota kwamba watu wanakuja bwana, huyu si mtu fulani, huyu mtu fulani nini, yani wengine wanasikitika pale na nini.
Ah.
Kwa bale nilivyoshtuka nile, yani nikashtuka, ni moyo ukaona nenda mbio sana, nikasema what if ingekuwa hii moment sasa ndio ni kweli ingekuwa ndio imetokea, yani ndio na yani ndio bye bye.
Ah. Okay.
Kwa ndo papa nilivyoshtuka ndio nikafikiria, nikapata hiyo idea ya kuandika kwamba ndio ingekuwa kweli ndio moment yangu imefika, yani sioni hiyo. Pengine kuna vitu nitaka kushare na watu. Kwa hiyo nikaona acha niandike hii, ndio nikapata hiyo idea, nikaenda kwa Dabo nikaingiza hiyo mistari.
Oh, okay. So naona hapo umemtaja Double.
Yeah.
Producing ngoma zote kasoro mbili tu.
Kasoro mbili ya katika hizo sita.
Yeah, Kita the Pro, lakini Kita tunafahamu ni mwanao.
Yeah, mtu wetu wa Kikosi Kazi huyo ni official producer wetu, yeah.
Yeah. Yeah. Na by the way, shout out sana EP na beats kali sana mzee.
Shukran sana.
Sijui wewe ndio unachagua ama lakini siku zote wewe ni mchaguzi mzuri sana wa midundo.
Dabo watu na chemistry sana, ndio maana hata nilimfungia safari kumfuata hadi Dodoma.
Yeah.
Yaani
Yaani yuko based Dodoma.
huko ndo makali nilikujua naye, nilikumsikia ilikuwa ni huku ukiwa unatoka Misungu unaingia Mwanza hapa ile sehemu panaitwaje?
Usagara.
Alikuwa base kule. Kwa hiyo nilikuwa hiyo time nilikuwa mimi na Kadigo na Ghetto Ambassador. Wakaniambia bwana kuna producer anaitwa Dabo yuko hapa town, kwa vitu muibukie. Hasa nikafikiria kutoka Mwanza town hadi kule Usagara huko.
Yeah.
Nikasema no way. Kwa hiyo ndo baadaye nikaja kukutana na Dom ndo akawa mshikaji. Kwa sasa Dabo huwa ana beats zake ambazo mimi nazifeel. Sometimes nikasikia production labda akamtengenezea Chindo, sababu Chindo naye anafanya naye sana. Au kamtengenezea mtu nikasema da ile beat natamani lingekuwa langu. Nikasema this time sana nataka nifanye naye. Kwa hiyo ndo nikamwibukia sasa naye, kwa sababu kashasikiza kazi zangu nyingi, naye kwa mtu akiwa anatengeneza anakuwa anakuweka wewe kwenye mnakuta mmepata kitu kizuri.
Ulikaa muda gani Dodoma kwa ajili ya hii tu?
Nilienda mara ya kwanza nikakaa kama wiki mbili.
Yeah.
Nikarekodi ngoma mbili. Nikarudi nikakaa tena, nikaja Januari nikarekodi tena kama hizo ngoma mbili zilizobaki.
Okay.
Ndo nikaondoka yeye, kwa hiyo akawa anaendelea taratibu, ndo huko nikamtafuta Kita, nikamaliza nazo hizo mbili.
Yes, so utangulizi Sinza Star ambayo ndio imebeba jina la EP, Good Vibes Only.
Jina la EP
Wewe ni mtu wa good vibes tu wewe. Mzee ushakuwa na beef wewe kabisa, yani kwamba la muziki. Achilia mbali zile ile migongano kama kikosi na
la muziki, yani tukiacha hizi za maneno maneno. Mi sijawahi kuwa na mtu hivyo tukachukizana kabisa kiasi kwamba hatuongeleshani na nini.
amna.
Yeah.
So ina reflect hiki ambacho nakihubiri, good vibes only, una positivity zaidi.
Yeah, kwanza mimi yani nachukia sana hizo negativity.
Okay.
Kwa hiyo yani huwa sizi entertain kabisa. Kwa hiyo nikikuona tu wewe uko negative, yani unajaribu kuniondoa na yani na kuepuka kabisa.
Unamkataa.
Yeah, ili tusije tukakwazana mbeleni tukaja kuwa maadui hatuongei na nini, ndio ili nikukataa hapa hapa kabisa mapema iishie hivyo, yani tusiwe karibu.
Okay.
Yeah.
Freestyle ni beatbox imepigwa eh? Au nini?
Yeah, hiyo ilianzia kama beatboxing, lakini sasa tunajua kwenye production Kita naye ndo akaongeza hiyo vitu, lakini kwa idea ilianza kama hiyo alafu ndo Kita sasa akaijazia vitu.
Akaongeza vitu. Okay.
Yeah.
So okay, kuna mtu aliniuliza, pengine labda wewe unaweza ukawasaidia vile vile. Nadhani ni story ambazo watu wao wanaziongea. So aliniuliza bana, bro ni producer pia. Bana, freestyle tunabishana hapa nini? Mimi nilivyozoea hizi freestyle zilizotoka za kina Young Lunya, Young Killer.
Kwa sababu yeye anavyojua freestyle ni ile kama nakwambia hapo naanza kuchana tu, nakwambia imba kuhusu sky au sio?
Sky hapo hapo natoa.
Yeah. So freestyle kwa mtu ambaye hajui ni nini zaidi ya inaweza ikawa ni kitu tofauti zaidi ya hivi ambayo tumezoea, si ndio?
Mimi kwa mujibu nikimrefer nani Ashim Dogo alikuwa alisema naye akasema kuna ile ambayo kama hiyo unaosema wewe bwana, elezea kitu fulani, unaelezea kitu fulani, au ile kuna ile freestyle battle, hiyo inakuwa imebase kwenye kuchanana sasa, sio kuelezea vitu.
Yeah. Yeah. Mhm.
Labda mimi nakuangalia nini nasema, check hiyo fulana yako uliovaa sijui na nini na nini hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Alafu kuna hiyo Hashim anakuambia ile ambayo unaiandika na kuifanya hapo kwa hapo. Kwa maana naweza nikaa na beat hapo naandika alafu nenda nachukua karatasi naanza kuingiza hapo hapo.
Mm.
Maana it's like a freestyle na yani hapo hapo kwa hapo nimefanya, sijachukua beat kwenda kufanya nao mazoezi sijui na nini, nimemalizana nayo hapo kwa hapo.
Okay. Okay. So tafsiri nyingine pia ambayo nimeisoma ni ule wimbo ambao hauna specific topic, kwamba kama hizo za kina Young Lunya wanajisifia hamna kitu unaona kama hii yako tuseme, kesho umeimba kuhusiana na itakavyotokea, it's the same message mwanzo hadi mwisho, lakini kwenye freestyle labda umeimba vitu vingi tu vya tofauti, hakuna ujumbe mmoja ambao unaweza ukaupata kwenye wimbo huo.
Na hiyo yeah.
Kwa hiyo pia wanasema freestyle hiyo ni freestyle vile vile,
Sasa kwa hiyo sina jibu la moja kwa moja la uhakika kwamba ukiimba kitu ambacho hakina message ya nani kabisa ikawa ni freestyle topic nyingi.
yani umeimba topic nyingi. Yeah.
Ninachojua mimi ni kitu ambacho kikifanya hapo kwa hapo, yani hakina ile kujiandaa.
Mm.
Yaani umekifanya tu kwa wakati huo huo, tumeona beat hiyo hapo, umeanza umerhyme na nini, umeingiza. Mimi ndo ninavyojua hiyo ni freestyle.
Okay, sawa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Yeah. Kwa sababu freestyle pia unaweza ukaelezea kitu pia message ukawa unaelezea kitu fulani na bado ni freestyle. Kuna mmoja nakumbuka nani alikuwa ameenda kwa Soy Tech akawa anaambiwa elezea sijui kuhusu nini, anaelezea sababu ile ni kitu anakielezea lakini ni ana freestyle.
Yeah.
So mimi nadhani kikubwa ni kwamba ile hujakaa kujiandaa, umefanya hapo kwa hapo.
Okay, hii yako iko imekaa wapi? Hii freestyle yako?
Mimi na mimi nilifanya hapo kwa hapo, yani nilikuwa tu nimeenda studio, nimefika tu hiyo beat, sababu tulianza kwanza kutengeneza kama muundo wa hiyo beatbox.
Uliandika tu pale faster. Mm. Yeah.
Kwa mimi nikaa tu nafikiria naandika naandika na kuhusu nini, naandika naandika mpaka nimemaliza, nimechukua ile karatasi nikanaingiza huku nasoma.
Okay.
Yeah.
Sawa. Inakuchukua muda gani ku kariri verse kwenye labda ngoma nzima?
Sasa hapo inategemea na mizuka na yeah.
Na unafanya hivyo sasa hivi bado? Bado unaingiza una meza mashairi?
Sasa hivi unakuta kazi nyingi yani zinakuja, yani inakuja kama imetokea, unaona kama hiyo idea nayokuambia kesho ilikuja tu hivi, nikaanza kuiandika na unaona nimeenda Dodoma kwamba sina muda mrefu wa kukaa hadi uanze kumeza.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa unaenda yani nyingi nakuta nazifanya kwa kusoma.
Mm-hmm.
Lakini pia watu wengi nimeona kuwa wanafanya hivyo. Hata ukiangalia ile Mchizi Wangu remix, wote tulifanya hivyo kwamba siku tumeenda studio beat limewekwa pale, kwa sababu unakuta kazi labda ina deadline au inatakiwa haraka. Huwezi kusema eti nianze kuchukua beat nikakae nyumbani niandike, nianze kuifanyia mazoezi ile kama vile zamani unavyofanya mazoezi na nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kitu kinahitajika, wewe inabidi tu wepesi wa kichwa chako. Kwa hiyo inabidi pale unaandika unaandika, na pia uwe mwepesi ile kwamba huku unasoma, huku unaifuatia beat, huku ujue unapitaje na ile beat.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinataka uwe umezoea. Kwa hiyo inategemea na situation ndio itanipeleka kwamba hii kazi pengine haina haraka.
Yeah.
Nimeiandika tu, sikuwa na mpango wa kuirekodi. Kwa hiyo naweza nikaa nimekaa ndio napitia yale mashairi naandika. Kwa hiyo huko kuchukua muda gani inategemea sasa pia na hilo vibe. Kwa sababu kuna ile mistari unakuta umeandika afu mwenyewe unaipenda kila siku ukikaa unataka tu kuisoma soma, na kwa hiyo naweza kuta tu ndani ya siku 2 3 nimeikariri.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano ikitokea unahitajika kwa show labda wiki ijayo, nyimbo gani ambayo sasa hivi ni easy kwako ikipigwa tu beat unaenda nayo katika EP?
Yeah. Sinza Star.
Ah, Sinza Star.
Yeah.
Labda tuanzie hapo hapo, verse moja inatosha. Yeah man.
Yeah. Juu ya midundo kama hii wanahisi nipo nyumbani, kiti wangu anapanda bila udi wala ubani, bila kupaf kush na feel kanipo ngani, na ukinipa kipazo tafurahi nikiwa jukwani, yule msi wa kitaa baggy jeans beli kubwa kama sio all star, chini team zile kijuba, juu cap au pama, durag au bandana, old school all day every day, au sio bwana? Mikandamizo inaendelea kama kawa, new flavor in the air, my cheese wanapagawa.
Yeah, hiyo ni Sinza Star, itafute EP yake tafadhali kwenye page yake ya Instagram ipo, kwenye link pale kwenye bio yake pale ukibonyeza na kupeleka kwenye hizo platforms mbalimbali.
Yeah. Kwenye link platform zote, yeah.
Lakini mimi nakuwekea playlist ya EP yenyewe ya YouTube ili kwenda kusikiliza hizo ngoma. Ziko chache sana, ina dakika 30 EP ushaimaliza. Kwa hiyo una muda mzuri sana wa kusikiliza michano kutoka kwa Sinza Star mwenyewe Mansuli.
Yeah.
Tuongee mambo yanayoendelea sasa hivi Tanzania. Kwanza kabisa umeisikiliza ngoma ya J. Cole ya Mapiano, kashirikishwa, kuna msanii wake kamshirikisha, afu ni ya mapiano mzee.
Bwana, kumbe mambo hajazia Bongo.
Ngoja ni update ndugu yangu hapa kabla
Hadi hiyo ndio unaniambia wewe.
tujaje kwa Fidi. Okay. Yeah, so Real Cold World. Nataka ni msearch kwa sababu alipost jana.
Yeah.
Ni latest sana, ni msanii wake.
Ah, okay.
Yeah. Umemsikia J. Cole kapiga kwenye makoo na mapiano na vitu kama hivyo. Well, topic kubwa ni Fidi sasa hivi.
Yeah.
Ngoma mbili za mapiano, community ya hip hop kama inataka kumind hivi na nini.
Ngosha wana man.
Wewe unazungumziaje mzee?
Kwa mimi bwana, binafsi yangu huwa siingilii sana mtu kitu ambacho amefanya, kwa sababu ni art, ametumia muda wake, amekaa chini, amedesign, amecreate hicho kitu.
Yeah.
Kwa mimi sio mwepesi wa kwenda kumjudge mtu tu kama amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani. As long as imetoka sound iko poa. Mbaya ni pale unapotaka kwenda hiyo commercial au hiyo wanasema sijui ku switch, afu ikakushinda ikatokani yule kama ni sio wewe, yani kama underground gani sijui ndo anaanza kujifunza kuchana.
Yeah.
Lakini umeswitch, imetoka kitu poa, kimeenda fresh, imepata ladha safi. Mimi naona burudani tu.
Umezisikiza lakini hizo
Ngosha wana man. Ile nimeangalia kidogo kwa vipande ambavyo
lakini umesikia jamaa kachana fresh vile vile.
hii mimi nimeona hivi Ngosha hajaniangusha, amepita vizuri.
Kwa sababu as long as ni michano.
Yeah, mimi ndio hicho ninachosema kwamba yani hiyo test unaotupa kwamba tukisikiliza ni kuna sababu sio kuelimisha tu na kutuburudisha pia, kwamba tukisikiliza hizo baadhi unavyopita nini tunaburudika na hiyo flow zako kama sio maandishi yako.
Yeah. Unakumbuka kitambo kidogo Solo Thang aliwahi kushambuliwa sana vile vile naye.
Kwenye ile mduara sijui alirap kwenye mduara, yeah.
Unakumbuka enzi hizo mpaka Zouk na nini, alikuwa hajifungi sehemu moja.
Yeah.
Hii tunaona mtu kama Chidi vile vile kufanya na Mzee Yusuf afu style zile.
Yeah. Mzee Yusufu, afu imekuwa ni classic ya muda wote.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo do you think ni as long as watu wanachana hawataki kujifunga na kuhisi kama labda jumuiya ya hip hop itamind misingi imekiukwa na nini?
Mimi bwana nadhani ifike time sasa tukubali mabadiliko kwamba vitu vinaenda haviwezi kuwa hivyo hivyo tu kama jiwe, yani vimekaa.
Yeah.
Kuna vitu vinajitokeza hata kama ni vya mpito basic, tunajua muziki yenyewe itabaki, sijui kama ni reggae, R&B, sijui hip hop nini.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaingia hapo kwenye jamii. Kwa muda mwingine mtu kama ameamua kwenda navyo na akafanya vizuri akatumia hiyo fursa, it's okay. Wewe kama unaona binafsi yako huwezi kufanya hivyo, basi respect ambaye anaweza na amefanya kitu kizuri.
Okay.
Yaani kila mtu aheshimu art ya mwenzie.
Absolutely. Aya, nimekwambia tuongee mambo yanayoendelea. Kuna issue inaulizwa sana miongoni mwa vitu ambavyo wana hip hop wanakifahamu tangu kitambo ni sampling.
Yeah.
Kwa maana ya midundo mingi sana, mtu kama Kanye nadhani catalog yake karibu 80% amesample.
Hata nani pia, hata Dr. Dre, hata Primo.
Yeah, Premier wengi. Yeah.
Yeah.
Ni sample classics na vitu kama hivyo. Well, so kuna hii issue ya Diamond na Alikiba ambapo Ali alisema kwamba kutokana na zile shutuma za Diamond kukopi nyimbo za wa Nigeria anadhalilisha, akasema sampling ni poa lakini plagiarism kama kuiba ndio sio issue. Sasa issue ni kwamba watu wanasema mara nyingi wasanii wa Tanzania, hasa waimbaji hawa ambao huwa wako kwenye ma discussion haya, wakisample wabongo wanawaambia kwamba mmeishiwa. Kwa mfano, okay, ni sample, by the way, moja kati ya ngoma ambayo natamani sana watu waje waisample labda beat yake. Nimekumbushwa tu juzi na Mula, Frederick Mula, ni ngoma ya Mr. Ebo inaitwa nini, Fahari Yako, Fahari Yangu or something. Ina beat fulani Master J alipiga vizuri sana yani. Kwa hiyo leo hii ikitokea mtu kaifanya ile, watu wanaambia umeishiwa wewe na vitu kama hivyo. Hiyo elimu wa bongo wanaichukulia sampling ni kama vile sio kitu, yani kama ni dhambi.
Kama kuishiwa fulani au vile itokee mtu hapa, mtu wa rap leo mtu kakuandikia lyrics hapa. Watu wanaweza kusema umeandikiwa, wakati ndio unaona tu ni paki yale watu ukiangalia kwenye vile kabla yake zile unakuta hiyo ngoma ambayo ni hit pengine ina mikono ya watu wengi wamepita mle wameandika pia.
Kwenye hip hop ni balaa.
Alafu mimi nadhani tu sisi tunasema ndio tuna huo utamaduni wa kutoana sana kasoro Bongo.
Yeah.
Yaani tuko wazito sana kusifiana kuliko kutoana kasoro.
Yaani kutoa kasoro imekuwa ni rahisi sana kuliko kusifiana, kukubaliana. Naweza sema hivyo.
Kwa hiyo unawapa elimu gani watu Bongo kuhusiana na sampling?
Mimi nadhani sampling ni kitu ambacho kipo na hakijaanza jana wala juzi. Yaani ni kitu cha muda mrefu kwamba umependa kitu fulani, umekikata, umekichukua, umetumia. Kuna hiyo sijui kuchop, yani ipo aina nyingi ya kuchukua kitu ukakiweka kwako.
Yeah.
Ni kwamba ni mojawapo tu kwamba ya ubunifu kwamba wewe umechukua hiko umeongeza na zako. Alafu nyingine kuna ile kwamba ku remind watu. Kuna ile kama ujiona ile ngoma labda unakuta mtu amechukua sehemu fulani kama kile kichuni kile kisauti akakiweka kwake, aweza akakitumia kama kilivyo, au akachukua ile tune akaweka maneno yake.
Yeah, akakitumia. Yeah. Yeah.
Kama tunaona hiyo Watabamba imetumiwa na watu kibao, hiyo hizo tune za kina Mada Shiro si nini ya.
Yeah, kweli. Sehemu nyingi sana.
Kwa hiyo huwezi kusema umeishiwa, ina maana kwani wimbo mzima nimeiba. What about lyrics zangu labda nilizoandika mimi nilivyopita, sidhani kama labda nimeiba mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Wewe kama Mtanzania sasa, mzalendo, kwa issue ambayo Mondi kaanikwa kule kwenye page ya jamaa anaitwa Mufasa, comments kama 15,000, alafu shombo kwa kwenda mbele. Nigeria wametuingiza wabongo kwamba ndo hivyo nyiwezi tu. Ukipewa hiyo nini kama Mtanzania unayejivunia, unaweza ukajitetea vipi hapo?
Mimi kama Mtanzania na natetea nchi yangu, naweza nikasema kwamba kusample ni kitu ambacho kipo worldwide. Yani ni makubaliano yenu tu, labda umeongea na mtu mwenye kitu chake, bwana mimi nitachukua hii tune nimeipenda labda kisehemu hiki nitaweka kwangu, na mambo mengine yataendelea kama ni makubaliano ya malipo na nini, mambo ya kimiliki, si unajua tena.
Yeah. Yeah.
Lakini huwezi kusema eti kumwambia eti mtu kaishiwa sababu ya hicho kipande alichokata alichochukua, au hiyo tune ndogo aliyochukua. Pengine mtu ana manyimbo kibao ambayo mengine amefanya tu mwenyewe, na ubora wake unajulikana kwenye kurap ama kuimba, kila mtu anaujua.
Yeah.
Na kwanza sisi kama wenyewe wenyewe kwanza mimi naona kwanza kushambuliana wenyewe na kwa kama tunajirudisha wenyewe. Yaani mimi nadhani tungekuwa kitu kimoja ingependeza zaidi.
Wewe unaweza ukakubali mtu akuandikie kitu kwenye mashairi yako kuongezee?
Yeah, mimi niko poa. Yeah.
Yeah, haina noma kabisa.
Haina noma. Kama nimeona umeniingizia kitu fulani nikaona kuna kitu hapa nimekipata ambacho mimi sikuwa nacho hapa kimeingia kipya.
Okay,
Why not?
Nakumbuka wakati wa beef ya Meek Mill na Drake, akataja jamaa anaitwa Quint Miller kwamba jamaa ndio anamwandikiaga jamaa, ikawa bonge ya issue kwamba Drake hamna lolote, kumbe aandikiwa tu yule.
Yeah. Sisi bwana watu wa utamaduni wa rap watu na matata sana. Wakati uko kwenye R&B singer wanani unaonaga tu kabisa bwana labda mara yake anaandikiwaga na fulani au ile ngoma fulani iliandikiwa na ikawa kubwa na watu wanaendelea tu.
Yeah.
Yeah.
Lakini hip hop ni mziki fulani hivi uko complicated.
Na watu wanasema Still Dre ni mwandiko wa Jay-Z, lakini haujawahi kuona eti watu wachukulie na ngoma ambayo imeenda kwenye ile, ukiniambia albamu ya 2001 ile katika ngoma kubwa ya muda wote ni hiyo moja wapo.
Wa Jay-Z, yeah.
Na ni ngoma kubwa, alafu ndo unasikia mwandiko wa Jay-Z.
Kabisa kabisa. Lakini hiyo ni nini wanasema ni common knowledge, yani kitu kinachofahamika kwamba Jay-Z aliandika ile verse, si ndio?
Dre.
Yeah. Lakini hamna mtu anayemtaja Jay-Z.
Yaani
Yaani hamna mtu anakumbuka, yani tunajua Dre aliua.
Dre aliua. Yaani watu wanachojua tu ni kwamba Dre alipita aliua na ndio ngoma ya muda wote.
Na huenda Jay-Z asingefanya vile. Yani ingekuwa ni verse yake.
Yeah, pengine ingekuwa ina ile beat na yeye zile beat za ki West Coast asingefanya vizuri.
Hata isingekuwa nzuri.
Sometimes unaweza kaona kitu lakini ukaona hii mistari mbona imekaa, ni attitude yake ni kama nikimpa Bundala hii. Na ile attitude yake ndio unajua kuna mistari fulani imekaa kimtu fulani.
Yataua hii.
Kuna mistari unajua ilivyokaa kimtai, nikimpa Nyandutozi mimi mechi yangu haijakaa kiivo, yani kimtaa mtaa, lakini ukajikuta umeandika wimbo mkali, unasema au nikimpa kama Nyandu ataumiza, sababu ndio anaonekana na hiyo image ya kitaa 26 na nini, akampa na akafanya kitu kizuri ambacho pengine mimi nisingefanya.
Interesting.
Yeah.
Wasanii, baadhi ya wasanii, sio wote, wa hip hop, mfano kama Nikki Mbishi amekuwa anahofia sana kuweka nyimbo zake kwenye platforms hizi na nini, kwa sababu anahisi kama anaitoa bure. Kwa hiyo ana njia zake ambazo anazifanya ambazo very good kwake.
Yeah.
Wewe kwa nini una confidence? Kwa sababu EP juzi tu pia tulikuja tuliongea hapa, ulikuwa na album yako nyimbo kibao.
Yeah.
Wewe uko kwa nini hauhofii?
Hili nalizungumzia sehemu nyingi na nalizungumzia tena. Kwenye maisha sio lazima tuigane wote njia hizo hizo, mfano akisemani hii ndio njia sahihi.
Yeah.
Inaonekana njia sahihi kwako, mimi kwangu isiwe sahihi. Na ninaona sahihi kwangu inawezekana kwako isiwe sahihi. Kwa hiyo dipipa kila mtu tu a respect mwenzake the way anavyofanya mambo yake.
Yeah.
Kwa sababu hujui mimi nalipaje. Pengine mimi Uko unaona mimi afadhali kinachokipata fresh. Mimi inawezekana sina hiyo base kubwa sana ya watu wa kuwauzia hivi hivi kwa kuuzia kama ni kwa kutumia kwa WhatsApp sijui kwa nini.
Yeah. Mkono mkono.
Inawezekana kuna mtu ana hiyo base kubwa yeye hivyo. Mfano Nash MC najua yeye ndio hiyo nani yake kubwa hivyo.
Tangu mwanzo anafanya hivyo.
Kwa hiyo mpaka ameshajijengea nani kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama kwa mimi sishangai naona huwa inamlipa na tukiwa tukiongea tukipiga story na kabisa. Na nikiangalia mimi upande wangu wa hivyo na mimi bora hii ya namba at least ikifika miezi mitatu mingapi naona kuna kitu napata.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani sio kwamba eti sheria kila mtu lazima afanye hivi au lazima afanye hivi kwa mimi ninavyofanya. Kwamba unaona hii ile kuna kitu unapata na uko satisfied, it's okay. Wewe kuna hiki kitu unapata ni sio la yani kusio kama eti ndio sheria fulani akifanya watu wote tufanye hivyo.
Yeah. Mm-hmm. Lakini pia nadhani inaendana na jinsi mtu alivyo, kwa sababu hii nyingine ni inahitaji uwe mbishi sana pia. Mtu kama mimi kwa mfano ninavyojijua siwezi. Yaani unajua lazima text watu ufanyaje.
Ndio hicho nachosema ni kwamba kuna mwingine hiyo ni kwake ni rahisi na pengine ana nao hiyo connection tayari anayo, yani kwamba kama Nash mimi ananiambia mimi nina watu wangu kabisa, nacho utakutaka na daftari lake kabisa kwamba mimi nina watu wangu kabisa majina ninayo.
Yes. Yeah. Ah.
Kwa hiyo kitoka tu wewe wazee kitu kimetoka na nini. Kwa hiyo sasa hauna hiyo nani kubwa, kwa nini nianze kumwiga Nash ile njiani?
Yeah.
Kwamba mimi naweza nikapiga kote kote nusu nusu, kwamba kuna watu wachache ambao wenyewe wanataka hiyo ya hard copy na wapa.
Mm-hmm.
Na huko ambao wanajua watu wangu wengi wanaenda huko wana stream na nini, mwisho wa siku nikipita pale mdundo na kutaka kuna elfu fulani nimeingia mwenyewe nimeridhika nao na fresh.
Okay.
Yeah.
Interesting.
Yaani kikubwa ni kila mtu kurespect tu hustle za mwenzie.
Yeah. Kila mmoja ana njia yake ya kuweza kupush vitu vyake.
Kabisa.
Kikosi Kazi bado ipo, muda mrefu hamja unite kufanya jambo.
Ya ni muda mrefu, lakini kinachotupa imani ni kwamba tuna sehemu yetu ambayo wenyewe watu tunawasiliana.
Mm. Okay.
Na kuna sometime nakuta damu anaweza akatokea hiyo vipi? Tupo kimya sana inabidi tuliamshe.
Mm.
Like for real, like for real, yeah. Kwa hiyo naamini kwamba siku yote yani ni kama ile wanasema kuna ile nini ile volcano ambayo ndio imekufa, yani huwezi tegemea siku yote ita erupt.
Mm.
Lakini kuna volcano ambayo unaweza kuwa ipo kimya lakini siku yote inaweza ika kwa ndio hiyo Kikosi Kazi mimi ninavyoiona kwamba siku yote tu raia wategemee tu tutakapoamua tu.
Ikalipuka. Mm.
Afu uzuri kinachonipa moyo zaidi ni kwamba hatuhitaji kuingia studio.
Yeah.
Tuna nyimbo nyingi sana zipo tu kwa Bwana Kita pale.
Ah.
Sometimes tunakaa na tutumia kwenye group yetu tunazisikiza tunasema hey, una mkwaju huu. Ah, ukitoka watu watashangaa tulivyobadilika umwe upo.
Ah.
Kwa hiyo sometimes tunazisikiza sana.
Kipindi kile mlirekodi nyimbo nyingi sana.
Yaani sababu sisi tulikuwa kwenye moto.
Yeah.
Yaani sisi tulidedicate ile miezi kama 7 kwa ajili ya kikosi tu.
I see.
Kwa hiyo tulifanya madude mengi hapo huko. Kwa hiyo unapotuona tuko kimya usije ukasema tu wewe, yani wewe kama shabiki ya kikosi wewe amini tu kuna siku tutakushangaza tu.
Okay.
Yeah.
Cha msingi ni kwamba kundi lipo, kila mmoja na mishe zake na amani freshi.
Ana mishe zake na amani, tunapiga story yote fresh, ile ndio kikubwa.
Noma sana. Okay, so kazi kwako wewe. Nimeshakwambia kwamba link ya kukupeleka kwenda kusikiliza EP ya Sinza Star yake Mansuli ipo kwenye description ya interview hii. Tafadhali nenda kufanya hivyo, lakini Mansuli na namna yako ya kuambia pia wanawezaje wakapata kazi hii kwa urahisi na zingine nyingi pia.
Yeah, mimi bwana kwenye digital platform zote ukisearch tu kwa jina moja la Mansuli, ukiingia digital platform yako pendwa yoyote ambayo unaipendelea, ukiingia pale ukaandika M kubwa, A ndogo, N ndogo, S ndogo, U ndogo, L kubwa, I ndogo, basi hapo utakuwa unaona makablasha yangu yote yametokea hapo. Albamu ya kwanza Kina Kirefu utaiona hapo cover lake, ukilikliki na kuja list yote. Utaona cover la Love Life album, ukikliki na kuja list ya ngoma zote, na EP ambayo ndo haswa current nao ukienda ukikuta cover lake ukikliki hapo basi zinakuja list ya ngoma zote unasikiliza, na single single ambazo zile kutoka kama single.
Yeah, fanya hivyo tafadhali. Nashukuru sana Mansuli kwa kuja na kupiga story hapa.
Bwana, shukrani sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante, hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.